Yohani anamtambulisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie kidole. Ninapofanya hivi, sijui kule mnaniona, ninapofanya hivi kidole, au unapofanya hivi, nadhani ni lugha ya picha, alafu mkunja uso kidogo, lakini unapofanya hivi mtu anajua unafanya nini. Kwa hiyo unaweza kumuonyesha kidole hiki kinatumika sana kuonyesha, tazama yule pale, yule pale, yule pale. Lakini pia kidole hiki wazazi wanakitumia kwa kukemea, nasema wewe, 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 kidole. Kwa hiyo Yohani anapomtambulisha Yesu, labda alitumia kidole, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ametumia kidole kumwonyesha Bwana wetu Yesu Kristo. Yohani alipata sifa sana wakati wa ubatizo wake, mpaka watu wakamuuliza, wewe ndio Elia, wewe ni nani unakuja, wewe ndio Masia au tumtazamie mwingine? Kwa hiyo katika hali ile Yohana angeweza kujikuza sana, sema mimi ndiye mwenyewe, mwamsubiri nani tena? Na watu wangemfuata. Lakini alikuwa mnyenyekevu, alijua yeye siye Masia bali anakuja mwingine. Na ndio leo anawaonyesha Yesu kwa watu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa tushike maneno, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba nitakufanya wewe uwe mwanga wa mataifa, uwapeleke watu Israeli wale, wapeleke kwa Mungu, mwanga wa mataifa. Na somo la pili nasema Paulo anawaandikia, anawapa salamu Wakristo wake kwamba neema na amani, neema na amani ya Mungu iwe nanyi. Neema na amani ya Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, nitakufanya wewe uwe mwanga wa mataifa. Kwa hiyo hiyo ndio habari, hiyo ndio habari njema ambayo tunaisikia leo. Ndugu zangu, wimbo wa katikati umesema kwamba unasemaje? Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, eh? Ndipo niliposema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Kwa hiyo ni wito kwetu kwamba sisi tuna jukumu la kuwa mwanga, kama inavyosema somo la kwanza, mwanga kwa mataifa. Kwa ubatizo wetu sisi tunakuwa mwanga wa mataifa, kuwaangazia watu, kuangazia watu kama Yohana alivyofanya, kuwaonyesha watu waende kwa mwanga halisi ambaye ni Kristo. Na huyu Kristo ndiyo mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu. Dhambi za ulimwengu. Ndugu zangu, tupo katika shughuli mbalimbali, wengine wafanya biashara, wengine wauguzi, madaktari, wengine walimu, wengine machinga ndio wafanya biashara, wengine makatekista, wengine mapadre, wengine masista. Tupo tumegawanyika sehemu mbalimbali. Kama wito wetu kama walei ni kuwatakatifuza malimwengu, kuwapeleka watu kwa Kristo, kutoa mfano wa Mkristo kweli. Maisha yangu yawapeleke watu kwa Mungu. Mimi kama padre naweza kupeleka watu kwa shetani, wewe kama Mkristo unaweza kuwapeleka watu kwa shetani badala ya kuwapeleka kwa Mungu. Usipokuwa unasali na mara kwa mara kujiuliza, hasa mwanzoni mwa siku unapotafakari maisha yako na mwishoni unapofunga kwa kutafakari matendo yote uliyofanya kwa siku nzima, kama yamekupeleka wewe kwa Mungu na kama yamepeleka watu kwa Mungu, yamepeleka familia yako kwa Mungu au yamepeleka kwa shetani. Ndio maana mara nyingine Paulo anasema msikubali hasira yenu iwafanye mkeshe siku nayo nzima. Msimpe shetani nafasi. Msikubali amshinde na hasira kutwa nzima. Hasira, visilani. Vidole hiki kama nilivyoonyesha mwanzoni, kiwe kidole cha heri. Unapoonyesha kidole hiki kiwe kidole cha heri, sio kidole cha shari. Ili uwe mwanga wa mataifa, kidole chako kiwe cha heri, kisiwe cha shari. Hayo ni majukumu yetu kama wabatizwa, kupeleka watu kwa Mungu.
Na katika kufanya kazi hiyo, kuwapeleka watu kwa Kristo, unatakiwa ufanane pia na Kristo, mwana kondoo. Bila unyenyekevu ule wa Kristo kuwa mwana kondoo, kondoo ni mnyenyekevu sana, hutafanikiwa. Kristo anafananishwa na kondoo wa sadaka. Mara nyingine katika Agano la Kale kwa sema mbuzi wa sadaka. Yaani hata wana wa Israeli kabla ya kukombolewa walichinja mwanambuzi na wale walikuwa sadaka, na ile damu yao ikapakwa pale kwenye milango ili watu waweze kuepuka na ile ghadhabu iliyokuja waweze kuondoka. Lakini pia kulikuwa na utamaduni, wana wa Israeli walikuwa kila mwishoni mwa mwaka wanachukua mbuzi wa sadaka au tuseme kondoo, mwana kondoo, wanaandika dhambi zao. Kila mtu anaandika dhambi zake kwenye kijibao hivi au karatasi kigumu, wanaandika dhambi, wanaandika dhambi, alafu wanamfunga yule kondoo wa sadaka. Wanakwenda polini, wanamswaka huko aende huko akapotea. Yaani amebeba zile dhambi, amekuwa sadaka, kondoo wa sadaka. Na ndivyo ilivyokuwa na maana hapa kwa Kristo kwamba yeye sasa ni kondoo anayezichukua dhambi zetu, amefungwa dhambi zetu. Lakini yeye huyu mwana kondoo anatakiwa kondoo wa mwaka mmoja awe safi, asiyekuwa na dhambi. Kristo amekuja kuzichukua dhambi zetu, tumembandika dhambi zetu. Hata pale msalabani nasema amebeba dhambi zetu, amekuwa mwana kondoo, amekwenda kuchinja aichukuaye dhambi yetu. Ndugu zangu, tunao msemo hata sisi seminari zamani kulikuwa kina kitu mimi mpaka leo sikielewi, hata sehemu nyingine, hata mashuleni nadhani hiyo sheria ipo kwamba mnapopigana, yani mmepigana mnafukuzwa wote. Lakini kulikuwa na matukio yanatokea, yani mwingine ni mpole, mnyenyekevu, huyu mwingine anaanza kumpiga mwenzake, anampiga mwenzake, mwenzake akatulia, anampiga mingumi, anampiga mingumi, afu mnakuwa pale mnawaamua. Lakini watoto tunajua kwamba huyu mbona hana shida, mwenye shida ni huyu. Mara nyingi alikuwa anamshambulia tu mwenzake, amshambulia mwenzake. Basi inatokea tu kwamba wamepigana, wote wanafukuzwa. Sasa kulikuwa na huo msemo sasa, lakini yule bwana yule ni kondoo tu wa sadaka, yule katolewa tu sadaka. Yule mwingine ni kondoo wa sadaka. Huyu ndio alikuwa na matatizo, huyu ni kondoo wa sadaka. Kwa hiyo katika Ukristo wetu sisi, tunapokuwa mwanga wa mataifa, tunapombeba Kristo kwa watu, tegemea pia kuwa mwana kondoo wa sadaka, mbuzi wa sadaka. Utatolewa sadaka, tafika wakati utatolewa sadaka. Kwenye maofisi huko, unapokuwa unatenda haki na umezungukwa na mijitu ambayo haipendi haki, ni kudhulumu watu, na Injili inakutaka wewe uwe mwanga wa mataifa, utende haki kwa watu, ujue kabisa na utegemee utakuwa mwana kondoo wa sadaka, utatolewa sadaka, utaangamizwa. Uwe tayari kuwa mwana kondoo wa sadaka. Lakini sasa Injili ya leo itusaidie sisi, ni afadhali tukawa wana kondoo wa sadaka kuliko kuwa chanzo cha kuwafanya wengine kuwa kondoo wa sadaka kwa kuanza kuwashambulia watu. Vidole vyetu viwe vidole vya baraka, vilete amani na neema kwa watu, kama linavyosema somo la pili. Kidole chetu napomuonyesha mtu, angalia yule, angalia yule, angalia yule, basi iwe kidole cha heri, kidole cha baraka, na sio kidole cha kusababisha mwingine akawa kondoo wa sadaka. Kisiwe kidole cha kuchafua watu. Wako watu wengi magerezani ni wana kondoo, ni mbuzi wa sadaka kabisa. Akipata wanasheria wazuri, mtu anatoka. Angalia kwenye vyombo vya habari, sikia mtu amekaa miaka 20 jela, wamekuja kugundua kwamba alikuwa hana kosa. Tunaosimamia sheria, usiseme watu fulani wanagombana. Angalia nani mwenye shida anayesababisha kugombana. Tusifukuze tu watoto huko. Nani ni shida? Pigana, nagombana. Nani chanzo cha ugomvi?
Mtu amechafuliwa sifa zake, ananyanyaswa, anafanyaje? Sisi tuwe mwanga kwa mataifa, tutetee watu. Kuna watu wanajua kuchafua wengine. Kuna watu wanajua kutumia vidole vibaya, akamwonyesha mtu akamchafua. Yaani mtu anaweza akakaa sehemu akaanza kumsema mtu mpaka anakaukiwa midomo, anaomba na maji ya kunywa, anaomba na maji ya kunywa kidogo, anakunywa maji, kakaukiwa midomo kwa kumsema mtu. Isitokee kwako wewe Mkristo. Tuwe na vidole vya kuonyesha watu, tuwe na vidole vya kupeleka watu kwa Kristo, kuwapeleka watu kwa Mungu. Ndugu zangu, Yesu Kristo amekuja, aichukua dhambi ya ulimwengu. Sentesi hii, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ni sentesi muhimu sana mpaka mama kanisa ameichukua, na ndio maana muda mfupi kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu maneno haya tutasikia. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Nikutie moyo wewe mama, nikutie moyo wewe baba, wewe kaka, wewe dada. Unaweza ukawa unapitia mateso makali sana kwa sasa hivi kutoka kwa mume wako au kwa mke wako au kwa jamii. Jifananishe na Kristo. Mwangalie Kristo msalabani, fananishe naye katika uvumilivu wako, ukimwangalia kwamba yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaweza ikawa katika mateso yako na uvumilivu wako ikawa unatakasa wengine, au pia ukawa unajitakasa wewe. Kristo amekuwa mwana kondoo wa kutolewa sadaka. Wewe unataka tusio watu wa ugomvi, tusio watu wa kuwachafua wengine, bali tupeleke amani na neema kwa watu wengine, tuwe mwanga, tuwapeleke watu kwenye kwa Kristo ambaye ni mwanga wenyewe halisi. Niendelee kuwatakia kipindi hiki sasa ambacho tunavaa mavazi haya, kipindi cha kawaida ambacho kinaanza baada ya ubatizo wa Bwana, kitakata kidogo tutakapoanza Kwaresma, alafu kitakuja tena kurudia baada ya Pentekoste. Ndicho kipindi kirefu cha kuvaa mavazi haya. Mwenyezi Mungu akatuongoze tuweze kufikia katika maisha mazuri, maisha ya kumuona Mungu tukiwa tumemfuata Kristo mwana kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.